Asante sana. Salamu alaikum. Kwanza na mimi kama walivyonitangulia wengine wote niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wakfu huu wa Maalim Seif kwa kunipa heshima, mimi naita ni heshima ya kukaribishwa kwa miaka mitatu mfululizo. Ninaamini wako vijana wenzangu wengi wa Kizanzibari, wako wazee wengi katika nchi hii wangetamani kupata mialiko, na laiti ingelikuwa inauzwa, nafikiri mialiko hii ingeingiza fedha nyingi sana. Kwa hiyo kama tunapata kupewa heshima hiyo ya kualikwa kwa miaka mitatu mfululizo, kwa kweli kwangu ni faraja sana. Na kama alivyonitambulisha kaka yangu kwenye taaluma na kaka yangu nje ya taaluma pia, kaka Kibanda, ni kweli sijawahi kuacha kumpenda, kumsifu Maalim Seif wakati wote akiwa hai, na sijawahi kuacha kumwenzi tangu alivyotangulia mbele ya haki. Bado ninaamini ni kiongozi wa aina yake tuliyewahi kumpata katika nchi yetu hii ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Sasa kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Salum Mwalimu, ni naibu katibu mkuu wa Chadema, kitaaluma ni mwandishi wa habari na sasa ni mwanasiasa. Mada yetu ni ngumu kidogo lakini ni nyepesi: siasa, uongozi na utawala. Tumekosea wapi na vipi tujisahihishe kufanya siasa zenye tija? Nasema ni ngumu kwa sababu macho na maoni na mitazamo ya watu, kwa maana jamii zinazotuzunguka, ndio eneo kubwa linalobeba maisha yao. Kwa kiwango kikubwa maisha yetu na ustawi wetu yanabebwa katika eneo hilo la siasa, uongozi na utawala. Lakini pengine kwa uchache tu, nina maguru hapa, Profesa Kitila, kaka yangu Zitto, Mohamed Aboud, na mimi na wenyewe watanisaidia zaidi. Lakini tukianza tu na siasa, ni mfumo wa maisha ambao jamii inajiwekea namna gani iendeshe maisha yake. Ni mfumo tu katika hali ya kawaida, na ndio maana kuna sintofahamu kubwa ya baadhi ya watu kuamini kwamba siasa haiwahusu, lakini bei ya mafuta ikipanda ndo anakumbuka kumbe kuna wanasiasa, sukari ikipanda ndo anakumbuka wanasiasa na kadhalika. Kwa siasa ni mfumo wa maisha kwa ujumla. Kwa haraka haraka ni mfumo ambao jamii inajiwekea namna gani inaweza ikajiendesha, na enzi na enzi zimekuwepo mpaka pengine baada ya muda zilivyoendelea na siasa kuwa zinaendeshwa kupitia vyama vya siasa, na ndio maana tukapata sasa vyama vya siasa, na Tanzania tunavyo karibia 19, kimoja kikiwa chama ambacho mimi ni kiongozi wake na ni mwanachama wake, chama cha Chadema. Sasa kupitia vyama vya siasa hivyo, mfumo ule wa maisha huwa unatengenezwa kupitia falsafa na itikadi za vyama hivyo, kwamba ile falsafa, itikadi ya chama ndiyo inayoakisi ni jamii gani ingependa iitengeneze pale inapokuwa imepata nafasi ya kuongoza nchi. Na kwetu sisi kwa mfano Chadema, ukituangalia basi utatuangalia katika itikadi na falsafa ambayo inayotuongoza sisi ya mrengo wa kati kulia, ambao ni watu tunaoamini katika soko huria, tunaoamini zaidi katika sekta binafsi, tunaoamini katika uhuru wa watu. Sasa haya ndio mambo ambayo tunayazungumza leo, na ndiyo jamii ambayo tungeitamani kuiona Tanzania iwepo. Kwa hiyo yote tunayoyafanya, kupinga ufisadi, kulilia katiba mpya, kulilia uhuru wa watu kwenye kuzungumza, kwenye kuwekeza, kwenye kufanya kazi na kadhalika, ni matokeo ambayo chimbuko lake ni itikadi ambayo ndiyo inayotuongoza sisi kama chama cha siasa. Sasa tunaye hapa watu wa CCM, nao watatueleza, kwa sababu na wao wakati mwingine nikiwaangalia sijui wanazungumza ujamaa, lakini ukiangalia, je, maisha yao, matendo yao ni ya kijamaa? Wengine wamebakia kwenye mavazi tu, lakini matendo mengine yote ujamaa huoni. Lakini labda watakuja kwa kuwa wapo watakuja kutueleza wenyewe. Lakini pia tunapozungumza uongozi ni namna ya kujisimamia. Ni namna ya kujisimamia. Sitaki kwenda into more details, lakini namna ambavyo tunaweza kujisimamia, au kwa namna nyingine tunaweza tukasema kwamba kwa tafsiri ya leadership kwa maana Kiingereza ni ile ability ya mtu kuweza kushawishi namna gani aungwe mkono, namna gani aweze kuleta mabadiliko au kuwafikisha wale anaowaongoza kwenye ndoto za matarajio yao.
Na sasa ukiangalia mambo haya na pengine ukahuisha na mada yenyewe tuliyokuwa nayo na maisha ya Maalim Seif, kuna mambo mengi unaweza ukayapata hapo katikati. Lakini utaona kwenye siasa, nikijua dakika 7 ni chache sana, utaona namna gani maisha ya Maalim kwenye siasa. Siasa ni namna ambavyo, maanake siasa na uongozi ni namna utakavyoweza kuitengeneza jamii na namna utakavyoweza kuishawishi jamii. Sasa katika hilo ninadhani hakuna mtu anayeweza kusimama na kudiriki kuweza kusema hapana kwamba Maalim hakuiishi siasa, na hakuna anayeweza kusimama na kusema kwamba Maalim hakuwa kiongozi kwa tafsiri yoyote ya uongozi unayoweza kuiweka. Pengine kila mmoja anaweza akamuelezea, lakini kwa ujumla wake tutakubaliana kwamba katika maisha ya siasa na katika maisha ya uongozi Maalim Seif anaweza akaandikiwa kurasa nyingi, kwa sababu ni mtu aliyeweza kuonesha huo uwezo wa kushawishi na ni mtu ambaye ameishi siasa. Kuwa mwanasiasa na kwenye siasa lazima useti ajenda, na Maalim Seif almarhum tunaona namna alivyoweza kuiseti ajenda yake. Hata ukimuuliza mtoto wa miaka 7 leo Mzanzibari, Maalim Seif ni nani, atakwambia ni mtu aliyesimama wakati wote wa maisha yake kuipigania Zanzibar na aliyetaka kuiona Zanzibar ikishamiri chini ya haki, maendeleo ya kweli na uhuru, na heshima na hadhi ile ya Zanzibar na Mzanzibari mwenyewe. Na kipimo kizuri cha kiongozi ni namna ambavyo ana uwezo huo wa kushawishi. Sasa wakati mwingine ni karama unaweza ukaziona kwa Maalim Seif, na ni kipimo ni hiki
Nimekuongezea dakika moja.
kwamba kila wakati tunapoitwa mwitikio unakuwa mkubwa wa kada zote. Lakini pia kwenye swala la utawala hatujamuona sana Maalim Seif, na kwa sababu ni nukuu maneno ya rafiki yangu Kimwaga aliwahi kusema, na pengine nishie hapo alafu mengine tutaendelea baadaye kwenye awamu nyingine, pale aliposema kwamba Maalim Seif ndiye rais bora wa wakati wote wa Wazanzibari ambaye hajawahi kupewa haki yake ya kuwaongoza Wazanzibari. Nafikiri watu wanaielewa kwamba ni mtu aliyestahili kuiongoza Zanzibar kwa muda mrefu kwa sababu ya maono yake, upendo wake, hadhi na heshima yake, lakini hajawahi kupewa hiyo haki yake ya kutuongoza Wazanzibari mpaka umauti umemkuta. Tumekosea, ni kweli tumekosea, ndio maana tupo tunajadili, na nafikiri tutaeleza namna gani tumekosea na
Naam, nadhani hitimisha.